Kishki TV, nuru ya dini yako.
Allahu Akbar walillahi alhamd. Takbir! Takbir! Qur'ani kwanza, Qur'ani kwanza, Qur'ani kwanza, Qur'ani kwanza. Mwamba wa Temeke ndani ya ardhi ya Lugono. Takbir! Mwamba kutoka Dar es Salaam, mwandalizi na miongoni mwa wasimamizi wakubwa wa mashindano makubwa zaidi barani Afrika, Sheikh Nuruddin Ahmad Al-Ahdali Kishki, tunaye katika viwanja vya Ukhti Raya. Takbir! Tusemeni masha Allah. Allah amuhifadhi shekhe wetu Kishki, tuseme amin. Allah ampe umri wenye baraka, Allah ongeze faida zake katika jamii ya Waislamu. Haya ni mapenzi yenu kwa Sheikh Nuruddin Kishki. Takbir! Pongezi njema kwa chini. Tuendelee na utaratibu wa ratiba. Karibu sana Sheikh Nuruddin Ahmad Al-Ahdali, karibu katika viwanja vya Ukhti Raya Orphanage Islamic Center. Kauli mbiu yetu Qur'ani kwanza, mengine yanafuata. Karibu Dr. Bilal mwana wa Majuva kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, nimepewa fursa ya kukaribisha tu katika hafla hii. Mgeni wetu rasmi ni Sheikh Nuruddin Kishki, Allah amhifadhi. Yeye ni daia aliye huru, tawaf, ambaye amezunguka sana Tanzania na nje ya Tanzania. Yeye ameamua kuwekeza katika dawa na mashallah hana makuu. Amekuja hapa kufanya dawa. Jana alikuwa Bamarodi, alikuwa Masjid Haki, na leo baada ya asiri atakuwa kijiweni. Kijiweni cha kawa kile Sheikh Semei Masika pale, dawa kijiweni. Sasa mimi nichukua fursa hii, sina muda mrefu sana. Karibu sana ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki kuongea na hadhara hii ya kina mama, haswa ndio wenye shughuli yao.
Karibu sana.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwa kuokoa muda nitambue tu meza kuu yote, mashekhe mbalimbali, taasisi mbalimbali, jumuiya mbalimbali na watu mbalimbali waliopo meza kuu, akina mama, wanafunzi, watoto mayatima, washiriki, majaji, waandishi wa habari. Niseme kama wanavyopenda kusema wanasiasa, itifaki imezingatiwa. Awali yoyote napenda niwaamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina furaha isiyokuwa na kifani leo hii kujumuika nanyi katika maeneo haya katika mashindano ya Qur'ani tukufu, na ajabu zaidi washiriki ni akina mama watu wazima. Na hakika naamini majaji leo watakuwa wana kazi ngumu sana, kwa sababu yani bidun mujamala, akina mama wallahi mko vizuri. Viraa mbalimbali nilivyokuwa nikivisikia, makamati mbalimbali. Kuna mama amesoma Sika, mwingine kasoma Hijazi, mwingine kasoma Nahawandi, mwingine kasoma Bayati. Mko vizuri, hongereni sana. Na mimi naamini laiti ingelikuwa hakuna protokali ya kuweka washindi watatu watatu kila grupu, basi nyote leo mngelikuwa ni washindi na nyote mngelipewa zawadi. Ndugu zangu, Qur'ani ndiyo mpango mzima na Qur'ani ndiyo kila kitu. Mwanawachuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Minhaju As-Sunna anasema Al-Qur'anu aslul ulum, Qur'ani ndiyo asili ya elimu zote. Mwanawachuoni Ibn Abdul Barr katika kitabu chake cha Fadailul Ilmi anasema al-ilmu darajatun wa manaqilun wa rutab, akiwa ana maana ya kuwa elimu jamani ni step by step, ni daraja baada ya daraja, hatua baada ya hatua. Sote ni mashahidi kwamba elimu ni hatua baada ya hatua, na ndio maana leo wazazi wakiona mtoto ameshaanza kuchagamka, anaweza kusema, haraka anapelekwa skuli. Anapelekwa wapi? Darasa la 7, sekondari, chuo kikuu. Kina mama huwa mnapeleka wapi akiwa na miaka 3 4? Wapi? Chekechea. Kwa hiyo hata sisi tunakubali kidunia dunia, elimu ni hatua, na ndio maana tunaanza na chekechea. Tukitoka chekechea tunakwenda wapi? Shule ya msingi, tunakwenda sekondari, tunakwenda hadi chuo kikuu. Sasa mwanachuoni huyu Ibn Abdul Barr anasema ya kuwa la yajuzu taaddiha, haifai mtu kuchupa kuruka ngazi za elimu. Akasema faman taaddaha jumlatan dhalla, atakayekwenda kinyume na njia za kuiendea elimu kwa ujumla, huyo amepotea. Waman taaddahu mujtahidan zalla, Na atakaye kwenda kinyume na njia za kutafuta elimu na kuiendea elimu kwa jitihada zake na si maksudi, ametereza. Kisha akasema fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah, hatua ya kwanza ya ilmu, hasa ilmu hii ya Kiislamu, ni kuhifadhi kitabu cha Allah. Na maneno haya shekhe wetu wa wilaya Morogoro mjini kayasema al-Imamu Nawawi katika kitabu chake cha Al-Majmu' juzuu ya kwanza ukurasa wa 37, anasema hivi: kana salafu la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran. Wema waliopita katika desturi zao walikuwa hawako tayari kumsomesha mtu somo la hadithi wala fiqhi mpaka ahifadhi Qur'ani kwanza. Walima la, na kwa nini isiwe hivyo wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Uthman ibn Affan anatuambia khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana wa 'allamah, ni yule ambaye atajifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Qur'ani ndugu zangu ni kitabu cha ajabu. Nikeshe mimi hapa, mashekhe wote waliopo hapa pia wapewe maiki hata masaa matano matano kila shekhe. Hatuwezi kuizungumzia Qur'ani wala asilimia hata moja. Lakini niseme tu ya kuwa ni kitabu cha ajabu ambapo ukisoma herufi yake moja unaandikiwa thawabu 10. Man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana. Bwana Mtume anasema atakayesoma herufi moja tu katika kitabu cha Allah amepata jema. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja mfano wake sawa na thawabu 10. Kisha Bwana Mtume kwa namna alivyokwenda shule, alivyokuwa ni fundi wa mafundi, msomi wa wasomi, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari na bingwa wa mabingwa, akataka atufahamishe ya kuwa tusije tukaamini alif lam mim kuwa ni herufi moja. Akasema la aqulu alif lam mim harf, sisemi ya kuwa alif lam mim ni herufi moja, walakin, lakini alalifu harfun wallamu harfun walmimu harfun, alifu ni herufi na lamu ni herufi na mimu ni herufi. Nini maana yake? Maana yake ukisoma alif lam mim, thawabu ngapi? 30. Ndugu yangu, hakuna kama Qur'an. Na kwa taarifa yako, Qur'ani ni kitabu chenye kusomwa. Allah akasema mwenyewe katika Suratul Muzammil aya za mwisho, faqra'u ma tayassara min alquran. Akasema tena katika aya hiyo hiyo, faqra'u ma tayassara minhu. Bali baadhi ya maulama wanasema kusoma Qur'ani ni wajib juu ya Waislamu wote, na wakachukua aya inayopatikana mwishoni mwa Suratun Namli. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran. Mashekhe wanajua wao hapa kazi yake ni nini. Maana yake ni hivi, kadhalika umirtu, ay wa umirtu an atluwa alquran, na nimeamrishwa mie Muhammad kuisoma Quran. Qurani ni kitabu chenye kusikilizwa pindi kinaposomwa. Allah anasema wa idha quria alquranu fastami'u lahu, pindi ambapo Qurani itakaposomwa isikilizeni. Na angalia Allah namna anavyotujua, hakusema isikilizeni tu, fastami'u lahu, isikilizeni, wa ansitu, kaeni kimya, La'allakum turhamun, huenda mkarehemewa. Ndugu zangu, Qur'ani pia ni kitabu chenye kuhifadhiwa. Wakasema baadhi ya maulama, moja ya alama za kujua wasomi ni kuhifadhi Qur'ani tukufu, hata kama si yote. Msomi lazima awe na juzu zake kadhaa, hata kama sio zote. Ushahidi wakasema katika Suratul Ankabut, Allah anasema bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm, bali hizi ni aya zilizo waziwazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Ina maana yake waliopewa ilmu, miongoni mwa material wanayohifadhi katika vifua vyao Qur'ani pia. Walidhalika katika Jami'u Tirmidhi Bwana Mtume anasema inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharab, hakika yule ambaye kifuani mwake hana chochote katika Qur'an, chochote hana katika Qur'an, kifua hicho ni sawa na jumba bovu. Kwa hiyo jamii ya Kiislamu ninaiasa sana. Qur'ani ndio mpango mzima ndugu zangu. Mwenye kuitaka dunia ashikamane na Qur'an, mwenye kuitaka akhera ashikamane na Qur'an, mwenye kuvitaka vyote viwili ashikamane na Qur'an. Wama khaba wama khasira man tamassaka bilQur'an, hatopata khasara, hatoharibikiwa yoyote atakayeshikamana na Qur'an. Nataka nipaaze sauti niambie jamii ya Kiislamu popote pale ilipo, hangaika kulia kushoto, soma mpaka upindukie, bukua vitabu vyote vya duniani, ukishafariki tu utakuja kuulizwa juu ya kitabu kimoja tu na sio vitabu vyote. Hayo sikuyasema mimi, kayasema Allah. Katika sura gani? Allah anasema katika suratu Shura, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fastamsik billadhi uhiya ilaik. Fastamsik, katika suratu Zukhruf, fastamsik billadhi uhiya ilaik, ewe Muhammad shikamana na Qur'ani ulioletewa kwa wahyi. Innaka ala siratin mustaqim, hakika yako wewe Muhammad umo ndani ya njia iliyonyooka. Wa innahu, aldhamiru yaudu ila alquran, na hakika yake hiyo Qur'ani la dhikrun laka, ni ukumbusho kwako, la dhikrun laka, ni heshima kwako, la dhikrun laka, ni utajo kwako, la dhikrun laka, ni izza yako, sharafu yako na utukufu wako, waliqaumik, na kwa ummati wako, wasawfa tusalun, sawfa lilmustaqbal, sawfa lilmustaqbal, huko akhera mtakuja kuulizwa. Wakasema wanawachuoni wa Qur'ani, kuanzia Muhammad mwenyewe mwalimu wa Qur'ani ataulizwa juu ya Qur'ani, madha amilta bilQur'an, nasi wafuasi wake tutaulizwa madha amiltum bilQur'an. Akasema mwana wa chuoni huyu, ushahidi kwamba hata mtume ataulizwa juu ya Qur'an. Wakasema hizi nukta mbili zilizokaa juu ya te, ingelikuwa wasaufa yu, unajua hizi nukta mbili zingekaa chini ingekuwa ni ya, au sio jamani? Ingelikuwa wasaufa yusalun, maana yake Allah kamchomoa mtume hapa. Allah anakusudia ummati wako watakuja kuulizwa juu ya Qur'an, lakini Allah hakutaka hata kumchomoa mtume, na ndio maana nukta mbili hazijakaa chini ikawa ni ye, akaweka juu ikawa ni te. Wasaufa tusalun, walkhitabu huna liljamii, kuanzia Muhammad mpaka ummati wake mtakuja kuulizwa juu ya Qur'an. Miongoni mwa hali mbaya tulizonazo Waislamu duniani kote, Kitab Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun. Tumeiweka Qur'ani nyuma ya migongo yetu, hatusomi ila kwa misimu. Afe mtu tutasoma, Ramadhani ikiingia tutasoma, baada ya hapo bye bye mpaka mwakani. Ewe Qur'an. Qur'ani jamani ni uongofu. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani ni rahma ndugu zangu, Qur'ani ni ponyo. Maradhi mengi tulionayo, laiti tungelikuwa tunasoma Qur'ani kila wakati, wallahi tungepona bila hata kujua kwamba kama tulikuwa tunaumwa. Nimepata kumsikia mwana wa chuoni mmoja wa Kimisri ananiambia, aliwahi kuja mgeni mmoja kutoka Saudia Misri. Huyu bwana alikuwa amechukua teksi kumrejesha airport aweze kurudi kwao Saudia. Huyu bwana alikuwa anaumwa, ni mgonjwa, viungo vinauma, kila anapokwenda ni vidonge tu. Hospitali hii wanamwambia hili, hospitali nyingine wanamwambia hili. Dereva akamwambia, mimi nakuhusia kama unaweza kusoma Suratul Baqara kwa kila siku, Baqara yote, utaona maradhi yako yataondoka. Jamaa akasema, wasia wa dereva wa teksi nimeishika. Akaanza kusoma Qur'ani Suratul Baqara kila baada ya alfajiri, mwanzo mwisho, kwenye kikao kimoja. Anasema ndani ya mwezi mmoja hali yangu imebadilika, watu wanaanza kunipa mabruk, mbona umechenji, hospitali gani umeenda? Anasema nimeamini zaidi kwamba Qur'ani ni shifa. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Waislam, nasaha zangu kuhusu Qur'ani, tushikamane na Qur'ani, tuisome sana Qur'ani. Wazazi, kila ambaye ni mzazi nimuulize swali, nihitimishie hapo, nirudi kujibu risala. Muda si rafiki sana, na tayari zawadi zimekwisha wekwa hapa, magodoro makubwa makubwa, mashallah. Sasa washiriki wote akili zao zipo kwenye zawadi. Tunajuana jamani, tuna uzoefu na haya mambo. Huyu shekhe mbona akai bwana, nikajua mimi nimo simo. Sasa kila ambaye ni mzazi naomba nimwambie, wanawachuoni wanasema hivi, watoto wote siku ya Kiyama watawasaliti wazazi wao na watawakimbia, kasoro watoto maalum. Ushahidi kwamba watoto wote watawakimbia wazazi wao, Suratu Abasa, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Sasa aya imeweka wazi, mtu atamkimbia ndugu yake, mke wake, baba yake, mama yake. Wangapi wanatamani mtoto wako uliyemzaa ukamsomesha dini na dunia, ukamhangaikia, ukamkuza, alafu akutose mazima mazima siku ya Kiyama? Wangapi wanatamani? Wangapi wanatamani mtoto wako asiwe miongoni mwa waliowakimbia wazazi, badala ya kukukimbia akukimbilia? Wangapi wanatamani? Sote, si ndio hivyo jamani, eh? Wakasema wanawachuoni, mtoto wako ukimpa Qur'an hatakukimbia siku ya Kiyama, bali atakukimbilia. Ndiyo ikaja katika Nuniyatu Ash-Shatibiyya, mwanawachuoni huyu wakati analizungumzia hilo akasema hivi: faya ayuha alqari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hanian marian walidaka alayhima libasu malabisu anwarin min attaji walhula fama dhannukum binnajli inda jazaihi ulaika ahlullahi wassafwatul mala. Wazazi wote waliowasomesha watoto wao Qur'an, wakawasimamia, wakahifadhi Qur'an, wakaisoma Qur'an, Wakaifahamu Qur'an, wakaifanyia kazi Qur'an, siku ya Kiyama wataletwa mbele ya mamilioni ya watu, watavishwa taji ya dhahabu. Man hafidha alqur'ana ulbisa walidahu tajan aqallu yaqutihi khairun min ad-dunya wama fiha. Atakayehifadhi Qur'an, wazazi wake watavalishwa taji yenye thamani ya hali ya juu, chenye thamani ndogo katika material ya taji ile aliyovishwa mzazi wake mtu wa Qur'an ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo mtoto lazima ashuhudie mahafali ya kutunzwa kwa baba yake na mama yake kwa sababu ya kumpeleka madrasa na kumsomesha Qur'an. Ukimnyima Qur'an ukampa yes no, mzungu kala fenesi, kina Sheikh Majuva na Sheikh Msamaha watanisamee, na kwa sababu anaitwa Sheikh Msamaha na rafiki yangu sana atanisamee. Siipondi elimu hiyo hata kidogo, ina umuhimu wake, hasa dunia sasa watoto pia lazima wasome elimu hiyo. Lakini nachokusudia kusema, somo la kwanza ambalo mtoto wa Kiislamu anapaswa kusomeshwa ni Qur'an. Mpe Qur'ani kwanza, alafu mengine yatakuja. Nimesikia MC Mtata hapa alikuwa akisema Qur'ani kwanza, mengine baadaye. Ni kauli mbiu nzuri sana. Kwa hiyo ukimpa mtoto wako kila kitu, sijui akaitwa dokta, akaitwa profesa, mambo ya dunia, Qur'ani hana, shekhe atachimba tu siku ya Kiyama, ataingia mitini, atakukimbia tu. Lakini ukimpa Qur'an atakuwa na yeye ndio anashuhudia pale unapovishwa taji ambayo aqallu yaqutihi khairun min ad-dunya wa ma fiha. Hongereni Ukhti Raya. Niliambiwa na vijana wa Temeke unamjua, lakini kila nikivuta kumbukumbu nishamsahau, simjui. Na bahati nzuri mwenyewe kasema ni miaka ile ya 20, miaka ile ya 2000, kitu kama hicho. Sasa 2000 mpaka 2023 hata mimi naanza kuzeeka sasa. Kwa zaidi ya miaka 20 ndio maana nimemsahau, lakini nilikuwa nikijaribu kumtafuta hapa. Niliposikia na yeye ni miongoni mwa washiriki, nikasema inshallah nitamuona, na kweli nilipoona sura haikupotea. Na kupongeza sana kwa mambo makubwa haya uliyoyafanya, na historia ya kituo chako kama nilivyoweza kunoti kidogo, ni kituo kilichoanzishwa tarehe 18 mwezi wa pili 2012 maeneo ya Mindu, lakini baada ya kuona serikali inahitaji kupanua labda au kupatumia eneo lile, akaamua kujiongeza, akaja mapema huku ili akimbie zahma za kufukuzana. Ameamua kujipongeza kwa sababu asili yake ametokea Temeke, TMK wanaume, tunajifagilia kidogo. Kwa hiyo akaamua asisubiri mpaka abomolewe, ameamua kuja eneo hili la Lugono. Tumesikia hapa idadi ya watoto waliopo katika kituo hiki ni watoto 82, wa kiume 43 na wa kike 39. Wahudumu nao wako 24, 9 wa kiume, 15 wa kike. Jumla kuu baina ya wahudumu pamoja na wanafunzi na mayatima wote ni watu 106. Kwa kweli sio kituo kidogo tena, ni kituo ambacho tayari kimeshaonyesha mwelekeo wa kuanza kukua. Nikupongeze Ukhti Raya, wewe na wasaidizi wako wote kushirikisha serikali katika mkutano huu. Tumeambiwa yuko dada yetu pale kamanda. Kamanda mwingine tumemsikia hapa, mashallah, ni msemaji mzuri, katufurahisha sote kwa maneno mazuri, anaitwa Chibanda? Tumemsikia hapa Shibanda. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Hakuna serikali duniani ambayo haitaki kujua watu wake wako wapi, wanafanya nini, mkusanyiko huu una nini. Kwa tunapokuwa hatutoi taarifa, Maana yake tunawapa wao mashaka. Na ukweli usiojificha, jamii ya Kiislamu ndio jamii inayotuhumiwa namba moja na inatisha mbele ya watu wote kuliko jamii zote. Wengine wanaweza kufanya mkusanyiko mkubwa kama huu bila kutoa taarifa popote, wakichunguliwa tu Waislamu hawana shida. Lakini Waislamu tunajua tunavyotafutwa duniani kote. Kwa hiyo endeleeni hivyo hivyo, msifanye chochote bila serikali kujua, jeshi la polisi kujua, kwa sababu haya tunayofanya ni ibada na katiba inasema kuna uhuru wa kuabudu au kufanya ibada. Nitumie fursa hii nipongeze umoja wa mashehe wa madhehebu mbalimbali au taasisi mbalimbali walioko hapa meza kuu. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha sana. Amesema dada yetu pale, miongoni mwa wanaotuwekea usiku ni nyinyi mashehe, mnavutana sana. Ni kweli, wakati mwingine sisi mashehe tunawavunja moyo waumini na Waislamu kwa ujumla, hasa katika mivutano, makinzano, malumbano na kile alichokiita raddi. Umesema ukweli kabisa na umeonyesha unachukizwa na hali kama hiyo. Na Uislamu umetuagiza tuheshimiane, na ndio maana leo watu wote wako hapa. Dr. Majuva alikuwa akiniibia siri, akiniambia kuwa mkoa wa Morogoro tumefanikiwa sisi, taasisi zote tunaheshimiana, pale penye kuhitajika kushirikiana tunashirikiana, hakuna masuala ya kutukanana baina yetu. Kwa kweli mkoa wa Morogoro ni mfano wa kuigwa, kama nilivyoona mkoa wa Iringa. Sheikh wa wilaya Iringa nimeona kubwa kuliko Iringa. Waislamu wameungana, ikifika Idi wanaoswali Idi, lugha nyepesi sasa kimataifa, wale wote wanaungana kuandalia mazingira wenzao, alafu siku ya swala ambia swalini, msimamo wenu mna mashiko. Alafu siku ya pili wanaoswali kitaifa, wale wote wanaungana nao kuandalia mazingira, wanasema haya, endeleeni, sisi tulikuwa jana hapo. Wameniambia wenyewe Sheikh, watu wa Iringa na watu wa Mbeya, na Mbeya hasa nao pia wameniambia na wamenionyesha umoja walionao Waislamu. Kwa kumalizia, kituo hichi cha mayatima kimejiongeza, hakijabakia kuwasomesha watoto dini tu na Qur'ani peke yake. Kwa kuwa tuko ndani ya nchi ambayo inataka watoto wasome elimu ya msingi, watoto hawa karibia 51 wanasoma shule za msingi. Kutoka hapa Lugono mpaka katika shule zao wanazosoma wanatembea kilomita 2. Lakini pia wanafunzi 16 wanaosoma sekondari wanatoka hapa hapa wanatembea kilomita 11. Afadhali kilomita 2 jamani, 11, hata hizi ngoko zinaweza zikavunjika. Kwa kweli nitoe wito kwa watoto wa kiume, kuanzia mimi ninaizungumza na mnaonisikiliza, tuwawezeshe angalau hata tuwapatie baiskeli basi. Watoto wa kiume, wa kike sipendekezi kusema kweli. Tunataka siku wakienda kwa waume zao, bwana mwanaume afurahie mke wake, maanake hizo baiskeli baadaye zinaweza zikaleta balaa lingine. Watu zaidi ya 69 wamevutika na kuvutiwa na Uislamu. Mnafanya kazi kubwa na mna sababu zote za kuungwa mkono. Mwisho, naomba sasa nijibu challenge na changamoto mlizozitaja katika risala yenu. Changamoto zipo kama tano. Changamoto ya kwanza, kituo hichi cha mayatima pamoja na watoto wenye hali ngumu, wahudumu mbalimbali, takriban watu 160, majirani zao ndugu zetu wa Masai, wanyama. Hapa hakuna maji na hakuna sadaka bora kama sadaka ya maji, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afdalu sadaqa suqyu alma, sadaka iliyo bora ni kunywesha watu maji. Lakini changamoto la pili ni ukuta, fensi, kwa sababu kituo Hakiko mbali sana na hifadhi hii ya Mikumi. Mzee Tembo mara kwa mara anakuja kuwaamkia hawa mayatima hapa. Lakini changamoto ya tatu, nimependa sana hii kwamba msitupe chakula, mtupe ndoano. Kwa kuwa mna ardhi ya kutosha. Eneo la mayatima ni heka 10, lakini eneo lote kwa ujumla hekari 30. 20 zilizobakia mnataka mlime wenyewe, mule kwa jasho lenu na kwa nguvu za mikono yenu. Hivyo mnaomba pia trekta walau ndogo, kwa sababu kulima siku hizi tena kwa mikono si jambo la kisasa kama tunavyoambiwa. Changamoto ya nne, jengo la watoto kusomea na kuhifadhia Qur'ani. Na changamoto la tano, usafiri. Alhamdulillah, katika risala yenu nimesikia mkisema ya kuwa peke yako huwezi, nashukuru, na ukawataja watu watatu wakubwa wenye jitihada katika nchi hii, mkamwanza na Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Allah amhifadhi na tuhifadhi sote. Mmenituma kwake, nilikuwa nikinong'ona na shekhe hapa, Shekhe Jaafar Thenei, shekhe wa wilaya ya mjini Morogoro, tufanyeje? Niende mie au uende wewe? Akaniambia kiprotokali, yeye atamuona shekhe wa mkoa, atamba hizi salamu ili amfikishie mufti. Lakini tukakubaliana tucheze miguu yote miwili, yeye acheze mguu wa kulia na mimi utotoni nimecheza mpira mguu wa kushoto kama Messi, na mimi nitacheza mguu wa kushoto. Bimaana sote tutamtafuta mufti kwa njia zote mbili hizi. Kisha ukawataja kaka zangu wawili, Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, Allah amhifadhi, na ndugu yetu Al-Akh Arif Nahdi, Allah amhifadhi. Hawa ninawamudu kwa sababu ni kaka zangu, na ninaahidi nitawafikishia ujumbe wenu huu. Mambo haya matano angalau kila mmoja achukue jambo moja, na ninaamini changamoto zitakuwa kama si kuondoka zitapungua. Nami mimi kama mimi nayachukua yote, nitawatafuta wapenda kheri. Hii ni ahadi mbele ya Allah, nitawatafuta wapenda kheri, marafiki mbalimbali nilionao ndani na nje ya nchi, nitawafikishia ujumbe huu. Mwenye kuweza kuchimba kisima achimbe kisima, mwenye kuweza kuzungushia fensi azungushie, anayeweza kutuletea trekta ndogo hata kubwa kutoka nje atuletee. Na nasikia trekta siku hizi hazina ushuru. Anayeweza kujenga jengo la Qur'ani, sadaka jaria iliyo bora afanye. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maisha bora ni mtu kuwa na mke mwema, moja, Pili, jirani mwema, sawa, Tatu, nyumba yenye wasaa. Nne, walmarkabul hani, kipando kizuri. Habari ya kupiga ngoko ni ya kizamani. Mtume wetu kashatuambia miaka 1500 huko nyuma kwamba kuwa na usafiri bora ni katika maisha yaliyo bora. Pia nitatafuta watu wa kuwashawishi watupatie usafiri, hata kama sio mpya sana, lakini huo usafiri ambao haututoi roho inshallah. Nimepokea yote na naahidi kuyafanyia kazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunipa heshima kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya ya kwanza ya akina mama wa Kiislamu waliosoma Qur'ani kwa usomaji mbalimbali, sauti mbalimbali, makhariji mbalimbali. Nisingelipenda kutaja majina ya watu, naweza nikawapa ushindi wakati mimi sio jaji, kwa sababu wengine majina yao nimehifadhi kwa sababu ya usomaji wao uliokuwa ukinifurahisha. Najua hamkunifanya kuwa mgeni rasmi kwa sababu labda eti mimi na kitu cha ziada kuliko mashehe waliokopo pembezoni mwangu. Mashehe hawa wamenizidi kila kitu mimi, lakini kwa sababu wao ni wakazi wa Morogoro, mimi ni mgeni, mkaona mulete sura mpya kidogo. Jazakumullahu khairan. Na mwisho, kabla sijamaliza, nimeandika kitabu cha Kiswahili nikakiita Silaha 40 za Mu'min. Kitabu hiki nimeweka humu ndani takriban dua kama 40 mpaka 41, dua za kuondoa magonjwa sugu Na humu ndani kila dua nimeiwekea na marejeo yake. Dua hii ipo kwenye Qur'ani sura fulani aya nambari fulani. Dua hii imo ndani ya Sunna hadithi fulani kitabu fulani nambari fulani. Mpaka dua ya kuondoa njaa. Dr. Majuva, Allahumma inni a'udhu bika minal ju'i fa innahu bi'su ad-daji'. Hata Mtume alikuwa anaomba kwa Mungu amkinge na njaa. Njaa unafikiri nzuri? Ipo hapo. Dua ya maumivu, kabla hujakimbilia kumeza panadoli kichwa kinauma, Bwana Mtume anakuambia shika panapokuuma, weka mkono wako, sema bismillah, bismillah, bismillah mara tatu, kisha sema a'udhu biqudratillahi wa izzatihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru mara saba, maumivu yanaondoka. Ukienda kumtembelea mgonjwa ambaye ahadi yake bado haijafika, anahangaika, kuna dua Bwana Mtume anasema ukimsomea mara saba anapona haraka, na kama ahadi imefika Mungu atamfanyia uwepesi, ataondoka haraka. Zote hizi nimeziweka hapa, nimeandika kwa lugha ya Kiarabu, nikaweka lugha ya Kiswahili, bimaana Allahumma A double L, yani kwa wale ambao hawajui kusoma herufi za Kiarabu waweze kusoma pia. Nikaweka mpaka na tafsiri ya dua hiyo, maana ya dua hiyo, na dua hii nimeitoa wapi. Tumeelewana jamani eh? Mpaka dua ya aliyekosa mtoto kwa muda mrefu katika Suratul Anbiya, wa Zakaria idh nada rabbah rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Sikiliza Allah anasemaje, fastajabna lah wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Inaonekana kwa dhahiri aya hii mke ndio alikuwa na matatizo. Allah anasema nimemponya mke wake, nikamtengeneza mke wake, nikampa mtoto anaitwa Yahya. Jamani, siuzi mimi, sio mfanya biashara mkasema oho mtoto atemeke sasa anataka kupiga 9 14. Hapana, natoa sadaka vitabu hivi kwa kituo hiki na kwa kina mama ambao wote walioshiriki, na yatakayobaki au vitakavyobaki atajua ukhtiraya. Hebu niambieni vijana, eti kopi ngapi mmekuja nazo? Ngapi mmepanga? Hebu muulize Sheikh Mashi. Manake wamebeba 350, lakini kuna zingine ndio nazo kijiweni. Huku tunashusha ngapi niseme kabisa? Sawa. Kuna zingine kwa ajili ya kijiweni pale. Huku mmepangaje? 200, 150. Haya. Vitabu 150 leo tunakuachieni. Sawa jamani eh? Na mimi hii nimeweka sadaka jaria kwa wazazi wangu wawili, Allah waraham, awasameh na awalaze pahala pema peponi wao na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo ikhtiraya kwa haraka haraka leo na kuchangia hivi vitabu, lakini changamoto zako zote nimezipokea. Nitamtafuta Mheshimiwa Mufti, nitamtafuta Sheikh Abdul Qadir, nitamtafuta Sheikh Arif na nitatafuta na wengine, na naamini siku hizi media tena kama unavyojua hizi clip wakishazikatakata vijana zikishasambaa, naamini utapigiwa simu nyingi sana kwa idhni ya Rahman aliyefundisha Qur'an. Mpaka hapa niseme pale nilipopatia ni taufiki ya Rahman, pale nilipokosea au nikachapia au nikatereza, mapungufu ya kibinadamu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.